Katika watu ambao nimeanza nao uigizaji, mmoja wao ni Banda, na tumefanya kazi nyingi mno. Mimi na Banda tukishikana na tukipiga kazi basi watu huipenda sana. Kiufupi naamini mashabiki wanapenda sana chemistry yetu. Lakini katika huu uigizaji kuna kitu kinaitwa opportunity, na hichi ni kipengele muhimu sana ambacho kila msanii hutamani akipate, na si vizuri mwenzako akikipata basi umkataze. Huo utakuwa wivu na roho mbaya. Wakati tuko katika episodes za mwisho za Kikulacho, ndugu yetu Banda alibahatika kupata opportunity na kuwa katika series nyingine inayoongozwa na kijana mwenzetu aitwaye Mwatikika, ambayo inajulikana kama Single Mother. Ilifikia hatua hadi kuingia location kukawa kwa tabu sana, maana time kwake ilikuwa fixed sana, huku tunamtaka tumalizie kipindi na kule nako yeye ndo Messi. Kwa kweli ilituumiza vichwa sana, lakini alhamdulillah tulimaliza salama. Huu ni ujumbe wake Beka Ruga kwa msanii wake Banda ambaye aliigiza vizuri katika tamthilia ya Kikulacho, ambapo kulikuwa na Zuu, Banda mwenyewe na Beka Ruga mwenyewe. Tunaendelea. Kikulacho imeisha, mashabiki wanataka kazi mpya. Banda ako busy na Single Mother. Tufanyeje? Mwenzetu amepata opportunity alafu nimbanie riziki. Huo si ndo utakuwa wivu na roho mbaya sasa. So niliamua potelea mbali, acha nikusanye timu nyingine tuendeleze hili gurudumu la kuwapa burudani. Na ndo hii kazi mpya inaitwa Joto ambayo tumeachia leo saa 8. Naomba mwasapoti hawa wasanii wadogo na wao pia wafike kule juu, maana hata mimi na huyo Banda na Zuu bila sapoti yenu si lolote si chochote. Kwa hiyo jamani, Banda yupo ambaye anapenda kumuona. Kuna series inaitwa Single Mother, anaupiga mwingi sana, nendeni mkamsapoti. Kama atapata muda basi itakuwa sina budi kumtafutia part katika Joto ili tuweze kuleta utamu mwingi zaidi. Lakini kwa sasa siwezi mbania mwenzangu opportunity ambayo ameipata, na siwezi kuacha kufanya kazi sababu eti Banda hayupo. Huu ndio ujumbe ambao Beka Ruga aliposti kupitia ukurasa wake wa Facebook rasmi baada ya kuona kwamba watu wengi wanamhitaji ama wanamtaka Banda katika tamthilia mpya ya Joto. Comments nyingi sana mtandaoni kwamba Banda anahitajika, kuna ladha yake fulani ambayo mashabiki wanaimiss ama wanaikosa katika tamthilia mpya ya Joto. Kwa hiyo Beka Ruga hakuwa na budi kuweza kuposti kuzungumza ukweli ni kitu gani ambacho kinafanya Banda akosekane kwenye tamthilia mpya ya Joto. Lakini hisia ni mseto sana za mashabiki mbalimbali, wale ambao wanafuatilia ama wamefuatilia Kikulacho na sasa hivi wanafuatilia Joto. Kuna huyu anaitwa Abdul Bracket. Anasema opportunity ni kuingia kwenye lebo kuu zaidi kuliko ulipo. Hiyo anafanya Banda ni kuhanyahanya. Atulie kwa lebo yenu mpaka mtusue, au akipata opportunity basi iwe lebo kuu zaidi inayosikika ulimwenguni. Hiyo ndiyo opportunity. Sijui mtazamaji na msikilizaji una maoni gani kuhusiana na comment yake au maoni yake Abdul Bracket. Mwingine anaitwa David Ogwedhi. Anasema maono mazuri sana Beka, alafu isitoshe kuwepo kwa characters tofauti tofauti kwenye series huleta ladha sana kwenye sanaa ya filamu. Kumbuka kila character utamjumuisha atakuwa na fan base yake ambazo kisima chao ni Beka Ruga. Mfano, angalia kazi za marehemu Kanumba, Rams Noah na Nigeria Kingwendu na hata marehemu Majuto. Hawa walifanya kazi zao nyingi na watu wengi. Kwa hilo ondoa shaka, na hata haingekuwa muhimu kujieleza kwa mashabiki. Wewe chapa kazi, utakayemjumuisha naye ataleta ladha yake. Huyo anaitwa David Ogwedhi. Sijui wewe mtazamaji na msikilizaji, maoni yako ni gani kuhusiana na kukosekana kwa Banda katika tamthilia mpya ya Beka Ruga ambayo inaitwa Joto? Tayari ndo hiyo inaendelea kufanya poa kabisa, na reception nahisi kwamba ni nzuri kabisa, watu wanaipokea. Wacha tuone as days go, tuone itakuwa vipi. Je, itakuwa kubwa kiasi gani? Binafsi nimeipenda na watu wengi wameipenda, lakini kunao wengi tu ambao still wanahitaji kumuona Banda katika tamthilia mpya Joto, na kuna wale ambao wanatamani sana kuiona Kikulacho season 2. Kwa hiyo kazi kwa Beka Ruga, mpira kwako mzee. Ni wewe utuambie tunafanya kitu gani, unawasikiliza mashabiki gani? Wale ambao wanahitaji tuendelee na season 2 ya Kikulacho au umlete Banda katika tamthilia mpya ya Joto. Una kipi cha kuzungumza? Ikumbuke kwamba baada ya kutamatika season ya kwanza ya Kikulacho, Msanii Zuu ama mwigizaji Zuu ni kwamba aliweza kupendwa na watu wengi sana, kina Rashid Abdalla, master wengi sana, mpaka Daudi Anguka aliweza kusema kwamba atafanya kazi naye Zuu na atamfanya lead cast katika kazi yake ambayo itakuja mbeleni huko. Kwa hiyo yes, tutegemee kwamba waigizaji ambao wametoka kwa Beka Ruga watakuwa wanapata nafasi kubwa sana katika sehemu mbalimbali duniani kufanya kazi na kuonesha uwezo wao katika sekta ya uigizaji. Comment yako ni gani kupitia sehemu ya comments hapo chini? Dondosha ya kwako, baadaye nitapita pita kuzisoma comments za kwenu nione na yepi kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Mimi naitwa Captain Nyota na hii ni Captain Nyota TV.
Zuu mimi namwambia siku zote, nilimuona kuna jamaa mwingine anajiita Babji, alikuwa anafanya hizi kazi na yeye, mimi nilimuona kupitia hapo, na nilivyomuona tu nikagundua msichana talent ako nayo. So after hapo, kwa kuwa Babji ni rafiki yangu wa karibu, nikamvuta nikaweza kufanya kazi naye. Tumefanya kazi na Zuu kama miaka 2, lakini hii kazi ndio imeenda kufanikiwa na kipaji chake kimeonekana. Mimi mwenyewe kila siku namwambia, haamini hiki kitu, lakini namwambia Zuu una talent nyingine kubwa sana, ambapo kama utaendelea hivyo basi hii talent yako itakuja kukufikisha mbali. Na nafikiri mwenyewe pia anaanza kuona tofauti. Kwa hiyo mimi namuencourage tu aendelee hivyo hivyo. Mimi sijui vitu vingi sana kwenye sanaa, lakini na ile nafasi niliyompa natumaini watu wengi wakubwa watamuona, watampa hiyo nafasi kubwa.
Zuu pale ana act kama mtoto wa shule ambaye Banda anataka kumharibu sana, ana date naye, alafu wewe kama kakake kila saa yani unajaribu kumletea, yani kumwekea mazingira mazuri ya kumlinda, vitu kama hivyo. Impact yake hii tamthilia iko vipi mzee?
Hii bro kwanza ni story tu ambayo nilikuja nayo mimi mwenyewe. Ilikuwa kuna story tu hiyo kama ninavyokuambia tufanye na Banda, lakini tukawa tunatunga story, tunatunga kila story, tunajenga kila story, alafu baadaye kaja tulivyompata Zuu. Sasa nikamwambia Banda tuwezi kufanya story sisi wenyewe wawili wanaume, inakuwa inogi story mpaka upate mwanamke. So tulivyompata Zuu tukaleta hii idea ya shule. Nafikiri kaingililiana hii mambo watu kusema ina mafunzo sijui nini, si wenyewe pia tumeikuta mbele kwa mbele. Kwa hiyo it's like ni zare, naweza sema ni kazi tulifanya tu na God akabless. Yeah.
Na yule anakaa mtoto mdogo kiukweli, ukimwangalia kwenye video vitu kama hivyo. Yuko vipi maisha yake halisi? Je, ni mtoto ambaye labda sasa hivi yuko kwenye uangalizi wa guardian, maana parents ama guardian wa kake ama inakaje?
Zuu amemaliza kusoma lakini bado ni mtoto, bado ana miaka 17 Zuu, kwa hiyo ni mtoto mdogo sana.
Kwa hiyo ni tahadhari.
Mimi ninavyoishi naye naishi naye kama mdogo wangu, kama dada yangu. Yaani vile unavyoniona pale ndio ambavyo namlinda mimi.
Sure. Nakubali sana. Nimepiga story na Banda na Zuu, lakini Banda akaniambia kwamba mnafanya kazi kama kifamilia, watu mliokutana kikazi na sasa ni familia sasa hivi.
Yes. Yes.
Hakuna mkataba alivyozungumza.
Yes.
Ni vipi kuhusiana na changamoto za kazi, kwa sababu usishangae vikaja vikatokea story kwamba bana mimi nilikuwa kwa Beka, nilikuwa nafanywa hivi vitu, Beka alikuwa mbaya hivi na hivi. Kwa avoid issue kama hizi, vipi kuzingatia kuhusiana na mikataba?
Mimi huwa niko straightforward sana na maamuzi yangu. Mimi nawaambia sina uwezo mkubwa, lakini kile kidogo ambacho nitapata basi tutakula pamoja. Kwa hiyo tufanyeni kazi pamoja ili tuweze kusukuma ili gurudumu. Mimi hapa kwangu hutopata vitu vingi, lakini utapata ile nafasi labda watu wakuone, kwa sababu mimi mwenyewe pia sio kama sanaa inanilipa kivile kwa kwamba paka niwekewe zangu mikataba, ni uongo. Pia mimi ndo naanza, pia mimi bado najitafuta kwenye game. So hatuna mikataba, tunafanya kazi kindugu, na mimi na Banda tuwezi kugombana kwa sababu tumeanza since day one. Tuko hivyo tunafanya kazi hivyo. Zuu pia the same.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.